Usiogope. Hiyo changamoto imebeba fursa kwenye maisha ya kwako. Badala ya changamoto kukuua, angalia hizo fursa zilizopo ndani ya hiyo changamoto ambayo unapitia. Na wakati mwingine matatizo ndiye anatupelekaga mahali ambako Mungu anataka sisi tuwe. Sasa wengine wanasema amina, wengine wanasema mchungaji haujui mnapopitia. Najua. Si kwamba sijui, najua unakopitia. Lakini hapo unakopitia patakufikisha kwenye mapito ya Mungu mwenyewe. Mapito yako yanapelekwa kwenye mapito ya Mungu ambayo hapo Mungu atapita, utakutana naye uso kwa uso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Changamoto, family crisis, msukosuko wa kifamilia, punda wamepotea, ulimsababisha Sauli atoke nyumbani. Asingetoka kwenda kutafuta punda, asingekuwa mfalme. Lakini kwa kutoka kwenda kutafuta punda, ufalme ukakutana naye huko huko njiani. Na mimi nataka nikuambie kitu ambacho umekipoteza, usinungunike sana, usikufuru, usifike mahali ukavunjika moyo. Bado lipo tumaini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, haleluya. Na Biblia inasema akaambiwa si tu kwa habari ya punda, lakini nimekuita wewe kukupaka mafuta uwe mfalme wa kwanza wa Israeli. Habari ya furaha kuu. Akapakwa mafuta. Alipoteza punda, akarudi na ufalme, akarudi na urais wa nchi. Yaani ndio maana yangu nasema. Unajua dhiki hazikuui, dhiki zinakupeleka mahali ambako unapaswa kwenda. Ni usafiri wa haraka wa kukufikisha mahali ambako Mungu amekusudia uende. Lakini kile ninachozungumza hapa nasema akapata habari ya furaha kuu.